Naam, tuko saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia nikurushia haya matangazo. Big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Na moja kwa moja nataka niweze kukuonyesha hii kitu hapa. Unaona hii kitu ambayo uko naiona. Ukianza kuisikiliza kwanza, sawa? Usikilize tu kisi wako banaongea juu kila kitu unasikiaga ku lafudhi. Lafuzi. Ukisikia lafuzi ya mtu unajua huu ni Mubembe huu. Huu ni Mufuliru huyu. Huu ni Muvira, huu ni Mushi, huu ni Mnyarwanda, huu ni Murundi. Hawa jamaa wako na mbinu za kudanganyana, mbinu za kudanganya danganya watoto. Sawa? Unaona kisi wamefanya Bukavu kwanza hii ku create wazalendo, fake wazalendo. Kwa nimpige kwanza huyu ndugu yetu ambaye yuko Bukavu atuambie nini kimeendelea leo. Kama atakuwa yuko online tutaweza kuzungumza naye tusikie mpaka saizi nini kinaendelea, kwa sababu mara mwisho tuliweza kuzungumza, lakini kamwambia tena chunguze zaidi sana ili tupate data za kutosha. Nafikiri hayuko tayari sasa hivi. Tuzungumzie hivi, akiwa tayari nitamuunganisha moja kwa moja. Ambacho hapa nilikuwa nataka nizungumzie ni kuhusiana na hii video ambayo mko mnaiona. Hapa ni maeneo ya Nyabiondo ambako kundi limoja limejisalimisha selon M23. Aseme hawa ni ba FDLR bazalendo, wenye walikuwa wanatumika na FDLR na bazalendo, batoto ya pale au batoto ya mwingine ndio wamekuja kujisalimisha na coroner. Coroner. Coroner iko pale na alikuja kujisalimisha na atataka kuwasalimia batoto ya mwingine. Tumusikilize. Sasa sikiliza coroner naye sasa. Unaelewa? So unakuta kwamba ni bale bale. Sawa? Ni bale bale. Banatengeneza mazingira kwamba sisi tutafanya hivi, kisha tutakuja kufanya hivi kwamba mmejisalimisha juu ya kutaka kutire attention ya wengine, kusema kino bale balienda na sie twende. Ushaelewa? Bale balienda na sie twende. Wakati ni wale wale, ndio ile system yenye walikuwa anafanya Goma. Sawa, anafika fasi ku rassemblement hivi, deja biko na mapio zao kama ni 15 kama ni 20 ziko mle ndani. Bangapi batajiunga na chama? Banasema si hapa mwingie, banaenda banaandikwa ni watu wao. Sasa na wewe juko kiwelewele, sasa utaona vile, utanisamee kwa term ndugu yangu. Na wewe juko mtu wa ovyo ovyo, sasa utaona vile unasema si fulani alienda, si walienda, ngoja mimi niende. Na wewe unaenda, kumbe unaenda kuitumbukiza wewe mwenyewe. Kuingia mule ndani ni sawa, kutoka ni kitu kingine. Kwa hiyo nitakupa uweze kusikiliza. Ni jambo la muhimu sana. Usikilize wewe mwenyewe, kisha mimi ndio nitakuja kuongea sasa baadaye. Lakini sasa usikilize, na sasa unasikiliza, uwe unasikiliza matamshi yao, lugha, lafuzi yao, wana lafuzi gani, lugha yao wanaitumia vipi, ndio ujue kwamba hawa kweli ni Bamushi, ni Babembe, ni Bafuliru, ni Banyindu ama ni Banyarwanda. Sikiliza.
Maisha itafanya nini? Itabadilika. Naweza kuangalia koroneli ambaye analeta hii kikundi na chengine kinabakia nyuma, anazungumzia raia na kuwa na chenye anatangazia nini raia, lakini warahia ambao walisaidia kusensibilize hawa ndugu yetu. Asante sana na washukuru na chama inawapongeza. Asante, Mungu awabariki. Unaweza kusogea hapa unatangazia nani? Oh, nalikuwa na familia yake.
Bien.
Na hiyo joy.
Très bien. Merci beaucoup.
Population ya Nyabiondo, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina ni Ategeka Damascene, Colonel.
Shuka chini pale.
Kwa majina ni Colonel Ategeka Damascene, Natoka kunjia ya Kilambo. Nilikuwa ku groupe ya ambayo inatumika na FDLR na FARDC. Kwa hiyo nachoka sasa. Kwa kuchoka ni kushindwa, ndio maana narudi kumwingine kusudi nitumike pamoja na wenzangu ambao wana nguvu za kupigania raia. Kwa hiyo natolea nani message kwa ndugu yangu ambao wanabakia kule, nao wajikaze, kwani kule hakuna kazi.
Très bien.
Asante.
Merci beaucoup.
Asante nao pia.
Ah, eko tango. Ah, fani. Losako vraiment.
Waisi yake iko na cha kuelezea raia.
Merci beaucoup.
Jambo population ya Nyabiondo.
Jambo sana.
Sauti siku za mingi.
Sauti, sauti.
Ongeza.
Siku za mingi na tuko nagombana. Japo hakuna. Tutasikia Kinyarwanda.
Ndiyo, sema, sema. Hata no.
Akisema.
Sema.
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 Aseme kabisa.
Sema Kinyarwanda
Sema.
Sema Kinyarwanda ni chetu.
utasikia.
Iminsi myinshi cyane
Sema sana sasa.
turwanira ubusa.
Anasema siku mingi ambao wanapigana lakini mapigano ya kienyeji.
Haina maana.
Sasa ubwo ngubwo mbonye ishyamba rinaniye, none ndi gutanga message ku basigaye b'inyuma bose baze badusanga muri leta.
Anachoka kutumika na FDLR ambao wanamaliza miaka kadhaa na.
Nafikiri bila hata kukuzungumzia sana, bila hata kukuambia mingi sana, ushelewa hawa watu na kina nani. Unaona? Ndugu yetu Baguma Jacques kutoka Uganda, siku hizi hapatikani. Sijui unaendeleaje kule. Yeah, sisi tuko pokea salamu kutoka Baraka1 TV, hapatikani. Sasa wao wametengeneza Wanyarwanda ima siku wako na system ya kujitengeneza ma branch zao, kwa sababu wako na Wakongole wenye biko na tumika nao, ndio wenye biko wanabaingiza muima mabuumbu yao niseme, ili waweze kujionyesha kwamba ce sont des Congolais et sio ebo ni banani, ni Barwande. Unaona? Sasa hawa watu hawa sio Bakongole, sio Bazalendo, sio ba FDLR, ni ba M23 ndo walijitengeneza, walijidétacher ili kuweza kuonyesha, kudanganya, kufaire rouler opinion internationale, kwa sababu hao ni biko na manœuvre za mensonge, uongo uko mwingi mu makili zao. Kwa hiyo wanatengenezaga mazingira moja hivi ya uongo ili kuaminisha watu kweli. Hebu fikiria hii fact moja. Na hivi tunaongea mara mingi sana na ndugu zangu. Ndugu yangu Joseph aliniambia hivi wakati tunaongea naye. Unajua kuongea na watu mtu unajua mambo mengi. Ananiambia kwamba kuna sehemu panaitwa Makeni ni Zambia. Kwa ndugu zangu wote ambao wameishi Zambia, ba Congolais, ba réfugiés congolais wenye balikuwa Zambia. Makeni ni sehemu ambako kulikuwa kunajulikana kama ni sehemu ya Wazairwa. Hapa Makeni Wazairwa waliwahi kupandisha bendera ya Zaire wakati wa rais nani? Rais gani Zambia? Ya unanasahau Mungu wangu. Unaona? Waliweza kupandisha bendera ya Zaire hapa na kusema kwamba gisi tuko hapa, tuko ba mingi hapa, kwa hiyo hapa ni kwetu. Ili kitu baliuaga haraka iweza, serikali iliweza simama na kuvunja ile kitu haraka mapema. Mpaka leo Bazairua pale Bakongole banaitwaga Bakasai kule maeneo ya Kuzambia kule. Mpaka leo hakuna Kongole mwenye anaishi na amani Muzambi. Kila siku ni misako, kila siku ni kamata kamata. Hamwezi kaa fasi moja kwa amani miezi tatu. Na hili ndo sisi tulikosaka kufanya Kongo tokea zamani. Tuliachia watu laisser aller.
Mgeni anakuja mwako, unamwacha mpaka una permettre anaingia analala kwa kitanda yako. Mie mgeni kwangu kishakuwe kwangu, hautalala na kitanda yangu hata kama uko rafiki yangu, unaona? Hautalala na mimi kitanda kimoja. Niko na chambre yangu ni privé, ni yangu. Wewe utakuja, nitakutafuta nafasi ya kulala, nitakulipia hotel. Unalala kwa hotel, asubuhi unakuja nyumbani, kama ni chai tunakunywa, mchana msosi na nini, umelala kwa hotel. Mais haiko se bo juu mtu haujaoa tu hivyo ndo rafiki anakuja na mchambre pu. Essuie yako ndo anaanza kukamata, anakuwa anakogea. Mapapa yako ndo anakuwa anavala anatoka na nje. Ushaona? Ile ndo si erreur yenye tulifanyaga. Mgeni anakuja, unapokea mgeni na mchambre. Unamwachia laisser aller. Anafanya venye anajisikia. Anaanza nunua mashamba. Anaanza nunua manini. Anaanza fanya hivi. Ndo hii leo iko inatugharimu hivi. Laiti tungejuaga hivi tokea mapema, kama hawa jamaa hawa ya Rwanda hawako hivi gisi wako. Tanzania hapa si walipewaga uhuru, walipewaga uraia na Rais mstaafu Kikwete. Warundi ambao walikaa miaka na miaka kule. Baada ya miaka mingi serikali ikasema no, hao watu hapa tuko nao miaka mingi sana. Kwa hiyo tuwape uraia. Wakapewa uraia wa serikali, lakini ule uraia ni uraia wa masharti. Kuna vitu ambavyo hawezi kufanya. Kuna sehemu ngazi ambazo hawezi kuzifikia katika uongozi wa nchi. Lakini sasa hapa Barwande ba Mkongo hawasikiaki vile. Mpaka leo biko na créer magroupe armé ya hapo ebo peke bana representer sema ni bazalendo, ase ni ba FARDC, ase ni ba FDLR, ase ni ba nani. Unaona? Unaona kuna ndugu yangu ananipigia hapa ya nipo kwa kipindi sasa hizi. Ngoja nimsikie anasemaje kwanza. Hello?
Hello?
Yeah.
Bonjour.
Eh, bonjour, bonjour, ça va?
C'est Amani TV.
B1 TV, mais tuko mu émission saizi.
Nipenda nipartager
Unasema?
quelques idées.
Mhm.
Je voudrais partager quelques idées en rapport avec notre pays, la RDC. Moi, je suis congolais.
Ok, ça va, mais attends un peu. Nous sommes en direct et notre chaîne est en français. Vous pouvez nous partager vos idées en Swahili, ça c'est mieux.
Ah, merci.
Oh, ulikuwa unasema juu ya
Wanasema kwamba kulingana na mainformation ambazo tuko tunaona na hali ambayo inaendelea kwa nchi yetu, ni kitu ambacho c'est quelque chose douloureuse, kinaleta uchungu sana kila mara, kwa sababu najua wanakuambiaga ukiona mbwa anapanda muti inamaanisha kuna mtu alimpandisha juu,
Yeah. Okay.
na nchi kama inafika kwa hii level, Kenya, Uganda, wapi, c'est parce que tunashindwa na reaction kuagir. Najua kama mtu mtoto ukimwambia kila siku ndakupiga, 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 hiyo nageukaga maneno nageukaga maji kinywa. Sasa kama tutakuwa tuko tunaenda manégociation za kila siku, hakuna respect yenye takuaga na hakuna wakati, kwa sababu wapo wanaprofite ile faiblesse yenye wanajua ya viongozi ambayo iko bahari,
Okay. Okay.
wanaprofite faiblesse ya viongozi kwa sababu wanaona viongozi hawaajiri, viongozi wako wanaenda munjia ambazo hazitakikani. Kwa sababu mwenzako mwanaume hawezi kukuingilia mnyumba mpaka msalo mpaka mchumba, huku unamwangalia tu, c'est impossible. President représentant wa president de la République alikufa Goma, gouverneur, president hakuagir, hakuna action yenye ilifanyika mpaka walikamata Goma, mpaka Bukavu ilikamatika, na maprocessus saizi za kukamata Fizi, Uvira zipo. Tout ça c'est parce que hakuna réaction ya président de la République.
Kama Kenya leo inaweza shuka nayo Mkongo iseme neno, ni kwa sababu hakuna reaction yoyote. Wako wanaona rais, gouvernement yetu haiongei. Ni watu ambao wanakimbia nyuma ya pesa, lakini hawakimbii nyuma ya maasala ya patriotisme ya kusema watetee nchi.
Sawa, ni jambo la maana. Kwanza umeingilia katikati ya kipindi na tumeenda hivyo. Sasa nafikiri tutapata muda mzuri ambao tutajadili mambo kwa kina. Ni ndugu yetu ameingilia kipindi. Unajua B1 TV iko inafuatwa na watu mamilioni ya watu. Sasa ameingilia kipindi katikati, ikabidi tumpokee ili tumsikilize. Lakini umesikiza pointi yake, sio pointi mbaya sana na haiendi mbali sana na kwa mimi nilikuwa niko nasimamia. Donc absence ya autorité ya l'État ndio ile ile tu. Sasa ndio hivi, mimi nilikuwa nakazia swala la ba réfugié, kwamba hata kama uko réfugié fasi, uko mtu fasi fulani, uko na kwenu. Tanzania wamefanya hivyo, Warundi wamepewa uraia Tanzania, lakini kuna nafasi ambako hawezi kufika, hawana access ya ile. Sawa. Hata Marekani ambako kuna watu mbili kule, kuna watu wanapewa uraia wa Marekani, lakini kuna vitengo ambavyo hawawezi kufika. Utafanya kazi zako zote, lakini aba ba Rwanda Mkongo, hebu bana impose tu mpaka tu mpaka tu mpaka tu. Yeye wanapenda hebu ndo wakwenda ni ba president, hebu ndo wakwe ba ministre. Jamani, ndo mpaka wafikia tu yani kuwa na fonde vitu vyenye havina hata maana, hivi yote viko nafanya. So ni hivyo. Nafikiri kwa wakati mwingine tutakuja kujazia mambo mingi sana. Mambo mingi sana. Kuna kipindi ambacho tunataka kukianzisha Baraka1 TV, kitakuwa ni kipindi kizito mno. Ili wazo limekuja kwa ndugu yangu Joseph, ndo ameleta hili wazo, ameniambia bwana tufanye kitu kimoja kikubwa ambacho kitatanuka zaidi madeba politiki za RDC na dunia. Na nagundua kwamba niko na watu wengi ambao tunafuata B1 TV wenye kuwa machua, ambao wana mambo mengi vichwani mwao. Wameshuhudia vita ya Kongo mwanzo mpaka hapa. Labda mimi bado sijazaliwa, lakini wana mengi ya kujua na wako wananiambia vitu vingi sana. Wengi ni wakubwa zangu, wengi ni baba zangu, wazee wangu. Unaona? Wanajua mambo mengi, wameona mengi. Mimi niko nafanya tu kuwakumbushia baadhi ya vitu, lakini wazee ambao wanajua mambo mengi ya nchi hii watatusaidia kuweza kuinua vijana ambao wako distrait na muziki, chambo cha Ruto. Wako distrait na muziki, na wengine vijana wetu diaspora wako distrait na vumbi la Kongo. Mo ni mtaelewa jamani, ni hivyo. Na vumbi la Kongo. So hivyo yani, tukutanane majira ya saa 12 kusikia mtazamo wa wananchi kuna mambo gani.